Haikuwa rahisi kupokea taarifa ya kufungwa kwa shule baada ya virusi vya korona kuingia, lakini ilikuwa kama dawa chungu, lakini ya lazima. Muhimu ilikuwa ni usalama wa maisha ya watoto, familia na taifa. Swali la wanafunzi wangeendeleaje na masomo lilianza kupata majibu baada ya muda, ambapo masomo kwa njia ya televisheni, redio na mitandaoni yalianza kuhamasishwa na wadau mbalimbali. Elimu Solution ni miongoni mwa wadau ambao walishiriki uanzishaji wa Darasa Hub, vipindi kwa njia ya televisheni.
Unaweza kutazama ukaona kwamba ufundishaji kupitia TV ni ufundishaji wa njia moja, yani njia ambayo hakuna direct contact kati ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo hapo kuna changamoto ambazo zinajitokea. Changamoto ya kwanza ni kuto kupata mrejesho kati ya mwanafunzi hapo hapo. Kwa hiyo kwa kuhakikisha hili linakaa sawa, tunahakikisha kwamba 90% ya kitu ambacho kinaenda kwa wanafunzi kinatakiwa kiwe kimekamilika kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini ilikuwa ni rahisi kiasi gani walimu kuupokea mfumo huu wa ufundishaji ambao kimsingi haumo hata ndani ya mtaala wa ufundishaji?
Sikuwahi kufundisha kwa njia hii ya vyombo vya habari hasa television. Nimepata nafasi hii hasa baada ya janga hili la corona kutokea nchini. Nimemudu kwa sababu, kwanza kwa sababu ya uzoefu nilionao wa takriban miaka kama 10 nikifundisha wanafunzi mbalimbali hapa nchini, wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo ule uzoefu wa kufundisha wanafunzi kwa miaka mingi umenifanya niweze kufundisha tu vizuri kupitia vyombo vya habari bila mashaka. Lakini pili, ni kule kujiamini na kufata maelekezo yale ambayo unapewa na wale waongozaji wa vipindi kwamba uangalie namna hii. Kwa hiyo unakuwa unafundisha vizuri.
Hata hivyo, kuna kundi la wanafunzi ambao kutokana na sababu mbalimbali za kimazingira na kiuchumi hawafikiwi na huduma hii.
Ukiangalia hayo mazingira ya upatikanaji wa TV mengi hapo mjini. Kwa huku kwetu huku TV ni ndogo sana. Kwa watu wa mjini huku kwa hatupati huo muda wa kusoma kwenye TV. Yaani hatupati muda, hata TV zenyewe hatuzioni kwamba ukasome, yaani inakuwa ni ngumu sana kujifunza tena vitu ambavyo ni vipya. Kwa serikali isiamini kwamba eti wanafunzi wanasoma, hamna, wanaosoma ni wachache, ambao wasomi ni wengi.
Wadau wa elimu wanaona ufundishaji kwa njia mbalimbali za kiteknolojia unapaswa kuwa sehemu ya mtaala wa elimu Tanzania katika siku zijazo.
Ni utaratibu ambao umetokea kwa haraka sana kiasi cha kwamba bado kuna watu ambao kwanza hautawafikia, lakini sio tu kuwafikia, ila hata wale ambao unawafikia, je, waliandaliwa kiasi gani kuweza kupata taarifa kutoka kwenye mfumo tofauti wa kusoma na ule waliouzoea. Kwa hiyo tukirudi kwenye mtaala wetu wa elimu, nafikiri janga hili la COVID-19 limetupa uelewa kwamba tunapoelekea huu ndio mfumo utakao kuwepo.
Itakumbukwa wakati wa uzinduzi wa vipindi kwa njia ya televisheni na redio, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu alisisitiza kuwa vipindi hivi sio mbadala wa ratiba ya mihula ambayo kwa sasa imesimama kwa muda.
Kwa hiyo tunawasihi walimu wataendelea na mitaala yao na athari kama ambavyo inaelekezwa kulingana na taratibu zetu za kila siku. Sio kwamba wataruka mambo ambayo yatakuwa yamerushwa katika vipindi hivi.
Bila shaka ratiba mpya ya mihula baada ya korona itazingatia kwamba kuna kundi la wanafunzi ambao hawakufikiwa na elimu kwa njia ya teknolojia mbalimbali. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.